Kwa wizi wa maji katika eneo la Jua Kali Thika, ambapo wamekuwa wanaharibu mita za maji ili kuchota bila kulipia. Kampuni ya Thika Water and Sewerage Company imetangaza hasara ya mamilioni kutokana na wizi huu ulioendeshwa na magenge ya wahalifu. Jeremy Mathenge, meneja wa kibiashara wa THIWASCO, amesema mmoja wa wateja amekuwa akiziiba zaidi ya vitengo 100 vya maji kila mwezi na kusababisha hasara ya shilingi 20,000. Elaine Wanjiku Ngugi, meneja wa mashirika ya THIWASCO, ameonya wakazi kutoshiriki wizi wa maji, akisema wale watakaokamatwa wataadhibiwa vikali.
So tumekuja hapa asubuhi leo kwa hii water kiosk yenye iko ndani ya Jua Kali, na tumegundua kwamba hawa watu wanatoanisha mita, wanatoa mita, wanakata mita, alafu wana reverse. Ikikaribia wakati wa kusoma wanaachana nayo. So sisi kwa records zetu tunaona ni kama mtu anaendelea consume bado, lakini sasa huyu ali reverse kabisa, so tukaweza kuishika. On average this kiosk ilikuwa ina consume 158 units per month, lakini from late 2022 maji yake ikaanza kupungua, so tukafanya average pia yake tukaona na consume only 56 units, so unaona anaiba almost 100 units every month.
Wakaaji wa Thika waache kuiba maji, na wakipatikana vile nimeelezea watakuwa wanalipa fine ama penalties, na fine ya kuiba maji kama ni commercial ni 100,000, kama ni domestic 30,000.
Na ulimwengu unapoadhimisha siku ya redio.